Mwingine anasema swali, baba ameteta na mtoto kuhusu chakula, yaani amegombana na mwanawe, kwa lugha nyingine amegombana na mwanawe kuhusu chakula. Mtoto akamjibu jibu la kumkasirisha, kisha baba akawa anamwambia laana ya Allah itakupata mara mara tatu, na kumwambia hata akifa asije matangani mwake. Mtoto yuko kidato cha pili. Sasa mtoto akamuomba msamaha, ila baba akakataa. Je, hii laana itaondoka vipi? Na kumwambia asimuite baba tena, atafute baba mwingine. Nini hukumu yake? Kwanza tuanze na hawa baba. Mababa lazima wawe wavumilivu kuhusu watoto wao. Mtoto ni mtoto kwa hali yote ile. Usitake mtoto mdogo akawa na akili kama yako mtu mzima, hawezi kuwa hivyo. Ni kweli tumeweka watoto wagombe, tuwatie adabu, ni kwamba apate kunyooka tu, lakini akili kama yako hawezi kuwa nayo mtoto akajua hili linafaa, hili halifai, hawezi kuwa mtoto kama hivyo. Kwa hivyo hilo kwanza wazee walizingatie. Halafu jambo la pili, dua. Wazee wengi wanapenda kuumiza watoto wao. Imekuja hadithi, wallahu a'lam bisihhatihi, lakini ipo hadithi kwamba ittaqu da'wata au du'a alwalid fa innahu ahaddu min as-sayf au kalaman hadha ma'nah, yaani iogopeni dua ya mzee kwa sababu ni kali kushinda upanga. Sasa haya maneno sijui mpaka sasa hivi kwamba je, yamethibiti kutoka Mtume hajathibiti mpaka sasa hivi sijahakikisha, lakini hadithi ipo. Ukiangalia katika ardhul waqi, katika hali ilivyo, unakuta ni kweli watu wengi wakiwapiza watoto wao wanawapata. Kwa hivyo hata mambo madogo, mtu mwanae anaambia, tuseme mwanae anapenda kupanda miti, mtoto huyu yeye mwenyewe hamtakii shari, lakini bwana huyu bwana ataanguka avunjike mguu huyu, huyu ataanguka avunjike mguu, basi hatima yake ni kweli avunjika, anaanguka avunjike mguu kweli yani. Mfahamiana eh? Mtoto anapenda mbio na gari, anapenda kwenda mbio na magari. Eh bwana, usiende mbio mwanangu, usiende mbio. Ah, huyu bwana huyu gari itamuua huyu. Kweli na kufuka gari. Vile vile. Haya yametokea mengi sana yani. Sio mmoja wala wawili, mengi yametokea mambo kama hayo. Kwa hivyo wazee wadhibiti mdomo wao kuambia watoto wao. Halafu tukija masala haya kama ulivyouliza wewe, masala ya kwamba je, laana itampata au vipi? Ikiwa mtu kashafika daraja ya mukallaf, yani kashafika bale akafanya makosa kwa baba yake, basi laana kwa yake kuondoka ni kutubia na kumwomba radhi baba yake, na ikiwa ni jambo la kurekebisha anarekebisha ile jambo lenyewe. Tumefahamiana eh? Ile jambo la kurekebisha anarekebisha, alafu anamfanyia baba yake wema kadiri anavyoweza. Si lazima baba aseme kwamba sasa hivi basi ile laana imeondoka au umeshakusamehe. Si lazima aseme hivyo. Akisema ni vizuri kama umeshakusamehe. Wala si lazima baba akuombe laana ndio laana ikupate. Hapa watu wanafahamu vibaya. Kuna watu wengine wanafahamu kwamba baba akisema si radhi na wewe ndio radhi imekupata, maana yake huwa hayuko. Anaweza kwamba si radhi na wewe, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu nasali sana. Ndio imekupata radhi hivyo. Si radhi na wewe kwa sababu gani? Kwa sababu naenda kumtembelea mama yangu, na natembelea jamaa zangu, na naenda kuwatembelea, hataki nikatembelea jamaa zangu. Anaambia ukinitembelea fulani mimi si radhi. Nenda katembelee na wewe radhi haikupati. Wewe unafanya nini? Unafanya amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu kukosa radhi za mzee ni vipi? Ni kumfanyia mzee kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu hakiridhii. Hata yule mzee asiseme kama siko radhi, basi radhi shakupata tu. Kwa mfano wewe ukishakosa radhi yake tu. Kwa mfano mtu amchukua mpige mama yake mkwaju baba yake, waliyadhu billahi, awapige. Lakini mzee afikiri mwanae kule akhira, aseme basi nimeshakosa mimi, niko radhi, na mtoto hajatubia, ni kazi bure. Mfahamiana, ni kazi bure. Ni kwamba yeye kishakosa radhi ya baba yake, kawatupa wazee wake, kosa radhi za wazee wake. Hivi ndivyo ilivyo, wakatamka wasitamke. Hali kadhalika anaposema kama vilana, anaposema kama ulivyosema wewe hapa, huyu mtoto iko atarekebisha yale mambo, kama makosa ya kurekebishwa akarekebishe, atubie kwa Mwenyezi Mungu wake, amwombe radhi baba yake, basi ndio laana ishaondoka. Hakuna haja kwamba hata kama mzee hakutamka, lakini mzee anatakiwa vile vile awe na huruma na watoto wake, awe latifu kwa watoto wake kwa hali yote. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.